Wakubwa hivi unajua ukiwa unatumia iPhone 13 plain, it's not worth for you kubadilisha kwenda kwenye iPhone 14 plain. Maana yangu ni kwamba mwanakitaa, kufanya hiyo top up ni sawa sawa haujafanya top up kabisa. Yaani sawa sawa wewe umetoka Sinza Mori umeenda labda Sinza Mapambano au umeenda Sinza Kwarimu, bado uko Sinza, kwa sababu almost vitu vyote zimefanana hizi simu. Kwa hata wewe mwanakitaa ambaye labda unataka kununua sasa hivi simu, it's better kama unapenda simu zenye macho mshazali, bora uchukue iPhone 13 plain au uchukue iPhone 15 plain. Kuna cost ambayo utaisave hapo, kwa sababu hizi simu zimeelekeana vitu vingi sana, sijui bionic chip, yani vitu vingi, sijui hata kwenye upande wa kamera hakuna upishano huo ambao unaonekana. Kwa upande wangu, kwa hiyo mwanakitaa ambaye unatamani simu yenye macho mshazali, chukua iPhone 13 plain au 15 plain. Kwanza hata kufanya top up, bora utoke kwenye 13 plain kwenda kwenye 15 plain. Na bahati nzuri hizi simu 13 plain, 15, 14 plain mpaka ufike 15 hazijapishana sana. Kwa na ukienda kwenye 15 at least utaona the difference, kwa sababu kwenye 15 cha kwanza utakutana na bionic chip kubwa, cha pili utakutana na dynamic island, kitu ambacho haujakiona kwenye 14 plain wala kwenye 13 plain. Kwa mwanakitaa, kwa wewe ambaye unatoka kwenye 13 plain, sikushauri kabisa kwenda kwenye iPhone 14 plain. Na bahati nzuri ukija hapa ofisini kwetu huwa tunawaambia in case kama ukiwa umependa tu labda uwe na simu ambayo inaitwa 14 plain labda, ila kwenye swala la utendaji kazi 13 plain, 14 plain mimi naonaga ni simu ambazo ziko sawa. Naamini pia hata wewe mwanakitaa ambaye ushawahi kufanya hiyo top up unajua hizi simu ni kweli hazijapishana sana, ila in case labda kipenda roho tu unataka umiliki 14 labda. Na good enough ni kwamba ukienda kwenye iPhone 15 currently hapa ofisini kwetu pia utapata simu ambayo sio refurb. Kwa hiyo ni moja advantage pia ambayo utaipata. Kwa hiyo kutoka kwenye 13 plain kwenda kwenye 14 plain it's not worth. Usije ukafanya hiyo top up, unaweza ukajilaumu kwa sababu hakuna kitu ambacho utakiona kimebadilika. Yaani sasa umetoka sehemu ile ile, yani umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unasema mimi Sinza sikupendi kwa sababu kuna makelele. Unatoka Rufungila, Sinza ya Rufungila pale unakuja Mori, kitu kile kile. Kwa mwisho siku mwanakitaa, fanya chaguo sahihi. Ukiona uwezo kufanya chaguo sahihi, tuambie unafanya shughuli gani na unapenda kitu gani kwenye simu, tutakushauri ili upate simu nzuri. This is Simukitaa, the future of your fingertips. Kama umependa video mwanakitaa, make sure umefollow, umeshare na mshikaji wako, umwambia kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha, no.